Makala hii ambayo video zake zimekusanywa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR inaanzia Bujumbura, Burundi, kisha itatupeleka Kenya katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab. Sauti unazosikia ni mitumbwi ikikatiza katika baadhi ya mitaa ya Bujumbura, katika ambazo kwa kawaida ni barabara za mitaa, lakini sasa zimegeuka kuwa mikondo ya maji.
Wakati mi naingia hapa kumwaka 2020 hakukuwa maji, gari ilikuwa naingia paka kumpango,
Huyu ni Nyembo, mkimbizi wa vita kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
lakini wakati tunafika, wakati maji inakuya ikajaa manyumba yote kazama. Tulikimbia mara ya kwanza, tukarudia. Wakati tunarudia tena tunakuta maji inaongezeka, inaenda kisha inakuya tena. Tukasema hapana, hivi inaendaka inarudia. Mwaka mwingine anafuata paka vile. Sasa huyu mwaka inakuja mingi sana. Haya. Hakuna maanake, nilikimbia. Wakati nafika hapa situation tena inakuya catastrophique. Sijue nitafanya nini kwa sababu sina uwezo. Sina uwezo wa kuweza kusema nitatoka nikalipe fasi fulani tena, ile garantie hainiruhusu.
Huyu ni Nezia Nsananikiye, mkimbizi wa ndani wa Burundi. Kwa lugha ya Kirundi anasema kwamba hajawahi kuona mafuriko ya namna hii, maji hayajawahi kuwa juu hivi. Huu umekuwa mwaka mbaya. Sasa video ya UNHCR inaonyesha mtumbwi uliosheheni vifaa vya ndani kama magodoro, viti na mabegi. Jaga Justin Ngoma naye ni mkimbizi wa ndani nchini Burundi, anahama mtaa.
Kitu inatuma mi nahama ni mai. Mai yenye ilijitokeza huku. Unaona mara mingi tuko batu 10 kunyumba, kuko batoto be wanasoma na mie na mi niko étudiant na mi nasoma. Tulikuwa jikutana wakati ya mingi tunachelewa masomo. Tena fasi kwetu tulikuwa tunaishi, hatukuwa na wazia kama mai yenye ilijitokeza itafika. Lakini gisi wakati ina napita tukaona ke mai inatusogelea kwenye tulikuwa, tukaamua tuame.
Sasa tunaelekea katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab nchini Kenya. Huko nako hali ni tete. Mvua zimesababisha mafuriko kambini. UNHCR inasema takriban watu 20,000 katika kambi hiyo ya Dadaab wamepoteza makazi yao kutokana na kuongezeka kwa viwango vya maji, wengi wao wakiwa wale waliokimbia Somalia kutokana na ukame.
Biyaha galeen oo darbadii u weyneed xaggan markay kaga soo dhufatay, tii kalena xagga nooga timid.
Korad Abdiwanhab, mkimbizi kutoka Somalia, anasema maji yaliingia ndani ya nyumba kutoka pande zote mbili.
Biyaha jarkooda wakaasay gaadheen.
Wimbi la kwanza lilikuwa hadi kiwango hiki. Hapo anaonyesha kuwa maji kwa vyovyote yangefika zaidi ya sentimita 30 za sakafu ndani ya nyumba.
Biyihii markay soo galeen, gabadhii naafadayda iyo ilmihii baan kiciyo, waxaan biyahana soo galeen macnaha iyagoo dumistii guriga way soo gaadhin.
Maji ya mafuriko yalipoingia nyumbani, nilimwamsha binti yangu mwenye ulemavu na watoto wengine.
Ilmihii waxaan isku dayay inaan banaanka ku badbaadiyo oon ka baxa idhaaho yuuna idinku dumin gurigii.
Nilijaribu kuwaokoa watoto kabla ya nyumba kuporomoka.
Marka haddana guryihii markii ay dumeen, waxaan u cararnay dhinaca iskuulka.
Baada ya nyumba kuporomoka, tulikimbia kuelekea kwenye shule.
Iskuulkaan gallay oon dhowr habeen joognay.
Tuliingia ndani ya shule ambapo tulikaa kwa usiku kadhaa.
Marka hadda alxamdulilah, iskuulkii kolley iskuulkii baa loo furay ilmihii oo waa laga soo laabtay, oo runtii biyihii way uun macnaha intoodii badnayd way baxeen, laakiin gurigii loo soo laaban lahaa iyo musqushii loo soo laaban lahaa iyo meeshii reer deganaan lahaa ma hayo.
Maji yamepungua, lakini hatuna pa kurudi. Hakuna makazi, hakuna vyoo, hakuna nyumbani.
Kote Afrika Mashariki ambako mafuriko yametokea na kuathiri wakimbizi kama Tanzania, Burundi, Kenya na Somalia, UNHCR inahitaji kuwasaidia, lakini rasilimali zaidi za ufadhili zitakuwa muhimu ili kuwapa watu usaidizi wa haraka wa kuokoa maisha pamoja na msaada wa kukabiliana na athari za mabadiliko tabia nchi. Mwezi Aprili mwaka 2024, UNHCR ilizindua mfuko wake wa kwanza kabisa wa kuhimili tabia nchi ambao unalenga kuchangisha dola milioni 100 kusaidia wakimbizi, jamii zinazowafadhili na nchi zao za asili zilizoathiriwa zaidi na dharura ya tabia nchi, na kukuza ushiriki wa wakimbizi katika hatua za kitaifa na za mtaa.